Niwashukuru wananchi kwa ushirikiano ambao mmelipatia Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuweza kufanikisha zoezi hili la kuwaokoa watoto wetu wakiwa salama kuwa la mafanikio. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana wananchi wote ambao mmetupa ushirikiano wa kufanikisha jambo hili. Ndugu wananchi, vile vile nimefika kuwathibitishia Watanzania kwamba chini ya rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Jeshi la Polisi liko imara kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa Watanzania niwaombe muendelee kufanya jambo zuri kama hili ambalo mmetupa ushirikiano la kuweza kuchanganya intelijensia na taaluma ya Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini nimefika pia kuendelea kuwakumbusha Watanzania wenzangu jukumu la ulinzi na usalama wa sisi Watanzania, mali zetu pamoja na usalama wa nchi yetu linaanza na Watanzania sisi mmoja mmoja kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho kimekuwa na mafanikio, nimeona pia ni wajibu wetu kuendelea kuwashukuru wananchi na kuwakumbusha kwamba tuendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi, tuendelee kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ili jitihada hii kubwa ambayo ni endelevu usiku na mchana ya kuhakikisha nchi yetu tunapambana na matishio ya ndani ya nchi ili kuhakikisha Watanzania na mali zetu tunaendelea kuwa salama. Jambo hili tutaendelea kufanikiwa zaidi iwapo sisi wananchi tutaendelea kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, jambo hili zuri ambalo mmetuwezesha kulikamilisha, watoto wakiwa salama, naomba sana tuendelee kutoa ushirikiano kwa Jeshi la Polisi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ili kazi hii iwe ni endelevu na iendelee kuwa na mafanikio. Ndugu wananchi, kwa upande wa Jeshi la Polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, nyinyi ni mashahidi. Jeshi letu la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama liko imara kitaaluma, lakini vile vile tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Sasa hivi jeshi letu lina vifaa vya kisasa na vingine havionekani lakini vipo, na ndio maana linapokuja swala lolote msifanye mchezo na weledi na utayari wa Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine katika kuhakikisha mhalifu popote alipo. Na ukisasa huu na uimara wa jeshi letu la polisi pamoja na vyombo vingine, popote ulipo tuna uwezo wa kufikia tena bila kelele yoyote, kwa sababu sasa hivi teknolojia imeadvance sana na taaluma ya jeshi la polisi imeadvance sana. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wale ambao wanataka kujaribu wasithubutu. Jeshi la Polisi utakutana na mkono wa chuma, utapelekwa kwenye vyombo vya sheria na tutakuwa na mhali na mtu yeyote ambaye ataleta hali ya ku.
Siku ya tarehe 5 lilitokea tukio ambalo liliamsha hisia kubwa za wananchi wa mkoa wa Mwanza, lakini jeshi la polisi tuliweza kutimiza wajibu wetu wa kudhibiti uhalifu na kufanikiwa kuwapata wale watoto waliotekwa wakiwa hai na wakiwa salama kabisa. Mafanikio haya ambayo tuliyapata katika kudhibiti uhalifu huo ni matokeo ya maelekezo yenu mazuri ambayo tunaendelea kuyapata. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, itoshe tu kusema hali ya mkoa wa Mwanza ni salama na itaendelea kuwa salama chini ya uongozi wangu mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa, maafisa na askari hawa wachache walioko mbele yao.
Kabisa tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa jeshi la polisi, especially jeshi la polisi la Mwanza likiongozwa na RPC. Tunashukuru sana hili jeshi kwa sababu wakati tumepatwa na hili janga walishikamana kwa pamoja usiku na mchana, Unajua kuna muda unapiga simu saa 7 za usiku, lakini wanapokea simu, wanatutia moyo. Wazazi msiwe na wasiwasi, watoto wenu watarudi katika mikono salama. Hakika tunashukuru sana jeshi la polisi, tunawashukuru sana sana. Katika mikakati ambayo mheshimiwa umeitaja, natamani kama vile mngesema pia katika jeshi la polisi wapewe chochote pia, waongezewe chochote, maana kazi walioifanya kunusuru uhai kwa kweli ni kazi ngumu sana. Ndio. Lakini pia nipende kushukuru maafisa wa Gender Desk ambao ni dawati la jinsia, walitupokea sisi. Tulifika pale tulikuwa yani hatukuwa sawa, lakini walikaa na sisi, walitufanyia counseling, walitutuliza mpaka tukaona, tukalipokea lile swala kwamba kumbe lilitakiwa tulitokee kwetu, maana lilitakiwa litokee hata kwa mwingine, ila limetokea kwetu, ina maana ilikuwa sisi ni rahisi kulipokea, ila wao ndio walitusababishia tulipokee. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunapenda kushukuru Jumuiya ya Maridhiano na Amani ya Mkoa. Kuna muda tulipaniki kwa kweli, lakini hawa watu walisimama wakatushusha mioyo yetu, wakasema jeshi la polisi bado linaendelea kufanya kazi, jitieni moyo, ombeni na watoto watarudi katika mikono salama. Lakini sio hivyo tu, tunapenda kuwashukuru madaktari wa Sekou Toure. Mara tu baada ya wale watoto kupokelewa, walifanya vipimo kwa haraka sana. Hatimaye hata sisi, kwa sababu tulikuwa tunasema hata wakirudi, je, watakuwa wamerudi katika mikono ya hali gani? Watakuwa wana hali zipi? Lakini madaktari walivipima vipimo kwa haraka na wakatuaminisha kwa kutupa ripoti pale pale kwamba watoto wenu wapo salama. Kwa kweli kazi yenu Mwenyezi Mungu atawalipa.